Tukafuzu kwa kishindo siku ya Jumapili inshallah.
Insha Allah. Kikosi kina hali gani? Ingizo jipya tunaliona, Buba ameanza na wenzake jana, leo amekuja hapa Zanzibar.
Ya, timu imewasili leo hapa Zanzibar na leo ni session yetu ya kwanza kama unavyoona. Timu sasa hivi inafanya dua, alafu tutaanza maandalizi yetu hapa kuelekea mchezo huu wa Jumapili. Kikosi chote kiko tayari. Mchezaji pekee ambaye atakosekana kwenye mechi ya Jumapili kwa sababu za kikanuni ni Damaro, kwa sababu amepata idadi ya kadi mbili za njano, kadi tatu, na kadi moja alitoka nayo huko akiwa Singida. Kwa maana yake hatakuwa ana fit kikanuni kucheza mechi ya Jumapili. Kwa hiyo yeye tumemuondoa kwenye mpango, amebakia Dar es Salaam. Wengine ni sababu za kiufundi, lakini wachezaji 24 ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania pale kuja huku bara Tanzania, huku bara visiwani huku, wote wako fiti na wote wako tayari kwa ajili ya huu mchezo inshallah.
Wanazungumza nini hawa wachezaji Ali? Upo nao muda mwingi sana, unapiga nao story na hata hapa kabla ya mazoezi kwanza umepiga nao maneno mawili matatu.
Focus yao ni kwenda kupambana kushinda mchezo. Unajua watu wengi hawatuelewi mnafuzu vipi na kule kuna mechi nyingine. Mimi niwaambie tu Alwata. Umeona ile mechi ya Cairo ile? Umeona ile mechi? Al Ahly na FAR Rabat.
Naiona. Naiona ile.
Umeona ile mechi Yanga na JS Kabylie? Hizi mechi mbili tumezichukua hizi.
Okay.
Tumezitia kwenye chungu kimoja. Alafu tumezipika. Zimeshaiva.
Kama matunda kuweka kwenye blender.
Huko kwenye blender unaona huruma. Tia kwenye chungu alafu tumekitia juu ya moto. Alafu tukazipika hizi mechi. Tumeona matokeo yake atakavyokuwa baada ya kupika. Kimeivaje? Kwa sisi tunakwenda robo finali. Wala hakuna mushkil.
Inshallah. Inshallah.
Tunakwenda robo finali na Jumapili tunafuzu ndani ya uwanja huo wa New Amaan Complex Guantanamo.
Ali, umeanza kuongea kwa kujiamini sana tangu tu mpira ulivyoisha. Mchezo wetu umeisha tu na FAR Rabat.
Si niliona chungu kilivyopikwa?
Chungu kilianzia kule.
Tap kwenye moto tuka tayari hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi sina mashaka nalo. Players wanajua wao ya kule ni ya kwetu. Jukumu lao liko hapa. Yaani huwezi ukawa unawaza nini kinatokea Cairo wewe hujamshona hapa JS Kabylie.
Jukumu lao liko hapa.
Lazima tupambane hapa tuweze kumshona tupate matokeo mazuri. Na ndio dua yetu na ndio focus ya wachezaji, kupambana kupata matokeo mazuri.
Ali, Pedro Gonçalves namuona muda mwingi vikao haviishi na wachezaji wake, ana sayansi ya mpira vikao haviishi na wachezaji wake, lakini technical bench nzima naona iko busy, iko serious.
Sayansi ya mpira hiyo. Na umeniuliza swali zuri sana kwa Pedro hapo. Katikati tumeibuka mijadala mingi sana hapa. Kuna watu wa namna mbili. Kuna watu ambao wao obvious hawaitakii mema Yanga na kuna watu ambao wao wanafuataga tu mkumbo. Wakasema bwana Pedro
Anatuchomesha.
timu inajilinda sijui vipi, ndio watu kuto kuelewa mambo. Mimi nitakupa mfano. Unacheza na Al Ahly Misri, unataka ufunguke.
Ndio.
Unacheza na FAR Rabat Morocco, unataka ufunguke. Sheikh, hii ni Champions League, ina hesabu zake. Ndio maana waliofeli hizo hesabu sasa hivi wanaitana kwenye kikao cha mazishi, hawaendi tena kwenye mpira. Bwana njooni, marehemu kashakufa, njooni tuzike. Sisi bado tupo kwenye mapambano. Hizi mechi zinahitaji hesabu. Leo hii Yanga nazungumza akimfunga JS Kabylie tunafuzu. Sasa tulipiga hesabu vizuri, ngeenda Morocco pale ukafungua mechi, hali ingekuwaje? Kwa mimi nimpongeze sana Pedro, na hii mechi ya nyumbani hapa ndio atakwenda kuona sura nyingine ya Pedro Gonçalves.
Ya Pedro Gonçalves.
Sasa sayansi ya mpira inafananaje?
Sayansi ya mpira.
Tutakwenda kuwasearch wa Algeria, hawataamini Sheikh. Na kuhakikishia tutawapiga msako wa kufa mtu.
Msako wa kufa mtu.
Sasa huo msako ili unoge, unatakiwa majukwani watu wajae.
Okay.
Yaani mchezaji akishika mpira tu tunamwambia twende kule kwao. Twende kule kwao tukawasearch. Kwa hiyo hiyo mechi ya Jumapili hapa, sayansi ya mpira Pedro Gonçalves inakuja kwa sura yake tofauti. Watakwenda kumuona.
Ali, leo day 1 hapa Zanzibar, lakini uongozi unaona Vice President yupo, CEO, COO, wewe hapo, lakini mkurugenzi wa masoko pia, yani timu nzima ipo hapa kwenye mazoezi. Hii inamaanisha nini?
Na kesho tunakamilika.
Na kesho tunakamilika?
Kesho Ijumaa inshallah timu nzima ya uongozi wa Yanga itakuwa iko Zanzibar.
Itakuwepo hapa. Okay.
Sasa tunakamilika, maana yake mpaka mfadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed atakuwepo hapa Zanzibar.
Haya maandalizi yameanza mapema. Kesho hiyo au?
Nasemaje, tunakamilika wote, atakuwepo hapa Zanzibar.
Yaani hakuna ambaye atabaki. Niambie Guantanamo Bay Majaliwa.
Nimesikia.
Unaona wanachowaza? Wanawaza mauaji tu humu siku ya Jumapili. Hakuna kucheka na mtu humu.
Hakuna kucheka na mtu.
Humu watakuja kufurahi. Kwa hiyo uongozi wote, mdhamini na mfadhili atakuwepo hapa.
Okay.
Inshallah kuhakikisha tunashangilia kwa. Ndio maana naomba wana Yanga ambao wako bara, vukeni jamani. Jumapili ikifika saa 2 saa 3 tumeshafuzu, hiyo furaha ikukute ni tukio. Sababu sikio tutaruhusu mashabiki waje waenjoy na wachezaji kwenye pitch yani.
Okay.
Tufurahi pamoja, turuke nao, tumeingia. Hili kundi sio mchezo shehe, mpaka unaingia robo finali.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo lazima tujipongeze tukifanya hiyo kazi vizuri siku ya Jumapili inshallah.
Tumalizie hapa Ally. Focus yetu umesema ni ile ile kwamba kufuzu kwa kishindo, lakini huwa unatuma salamu kwa watu tofauti tofauti. Bwana, fanya kile ambacho unafanyaga Yanga ishinde.
Hawashafanya. Mimi sitakwambia wana Yanga ni toka mechi imeisha ya Morocco.
Hiyo haina haja.
Niliongea nao simu nyingi sana. Kiongozi, nini kinatakiwa hapa? Maana wachambuzi watuambia sio goli 3, sio goli ngapi?
Mali.
Nikawaelezea. Wakaniambia basi kiongozi tulia. Kiongozi wewe endelea kuongea tamba ya huku tuachie huku. Kwa hiyo wana Yanga wachobakiza sasa hivi ni kuja tu uwanjani.
Okay.
Niombe na wana Yanga wa Zanzibar hapa. Unajua tukijaa vizuri maana yake tunawafikiria viongozi wetu mechi nyingine zote sasa tulete humu humu ikiwezekana.
Okay.
Sisi tunakuja huku tu tucheze humu robo finali. Mechi za ligi pia tulete humu humu. Sasa kwetu uwanja si wa kwetu. Panaogopeka humu Guantanamo.
Guantanamo Bay wanapajua, wanapajua.
Panaogopeka humu, wanapajua humu. Zote zitakuja humu. Tuje kwa wingi wa Zanzibar, tuwape nguvu viongozi wetu waone kwamba wanasababisha kutuletea burudani zaidi kwenye uwanja huu. Kwa mimi sina mashaka, naamini siku ya Jumapili patakuwa ni mapumziko, uwanja huu utajaa inshallah.
Inshallah. Ally, tumalizie hapa. Buba leo amefanya interview na Yanga TV na watu wameanza kusubscribe kule Yanga TV.
Yeah.
Updates ni nyingi sana na wanaendelea kuzungumza, kukua na familia ya Yanga TV. Buba kuna neno amelisema, "I will do my best to make the fans happy."
Kwa Kiswahili maana yake nini?
Nitafanya jitihada zangu zote kuwafurahisha wananchi.
Hivi unajua.